Hali ilivyokuwa inaendelea, tukiri kabisa wote wadau wa mchezo wa Mtwara, Ndanda ilikuwa inatutia makando kando. Na makando kando inawezekana sio ndani ya uwanja, lakini makando kando nje ya uwanja kutokana na mwenendo wa timu kiuchumi. Ndanda imekuwa timu ombaomba, Ndanda imekuwa ni timu inakamatwa njiani, basi inazuiliwa, mara hawana chakula. Na tumekubaliana na wadau wote hapa kwamba ilikuwa ni vigumu sana kuichangia Ndanda kwa sababu ya muundo wake wa uongozi, sababu hujui unamchangia nani, una uhakika ile michango haiko coordinated, ndio maana kama mkoa ilikuwa ni tabu kuichangia. Kwa tumeona historia ya Ndanda mpaka hapa tuliko fika. Wako wakurugenzi wameongea hapa, lakini baada ya majadiliano ya kikao hiki mimi niridhie michango mlioitoa kwamba ni lazima timu ya mkoa wa Mtwara uwe na timu kabambe ya soka. La pili, kwamba tuende na timu iliyo mbele kwa sasa, timu ya Ndanda, na kwamba mkoa ubebe dhamana ya kuichukua timu. Mimi nakiri mbele yenu, tunaichukua timu ya Ndanda na tunaichukua. Tutatengeneza kamati ya mpito ya uongozi siku ya leo isimamie timu ya Ndanda kuanzia kule iliko sasa Mbeya, kuanzia leo hii uongozi huu utawajibika kwenye timu hiyo na kuendelea mbele. Itakuwa ni kamati ya mpito ambayo na sisi uongozi wa mkoa na wadau wengine wote tutawapa msaada unaohitajika. Kamati hiyo ina jukumu lingine kubwa zaidi la kuhuisha timu ya Ndanda kwa maana ya uongozi structure, kwa maana ya katiba kama itahitajika, na kwa maana ya maslahi yote ya kisheria, ili timu hiyo iwe ya wanamtwara wote walioko ndani ya mkoa wa Mtwara na nje ya mkoa wa Mtwara. Na ikipatikana ipate support kwa hata ambao sio wanamtwara kabisa, popote pale waliko, kwa jinsi ambavyo watajipambanua kwenye ulimwengu wa soka. Watu wana wapenzi mpaka wanapenda timu mpaka ziko Uingereza huko, ni kwa sababu zilivyojipambanua. Kwa na sisi timu yetu tuilee hivi, lakini kubwa zaidi mimi nataka kushawishi na nataka tuichukue. Amesema mjumbe kutoka Ndanda kuhusu swala la jina, lakini mimi niseme jina ni muhimu. Jina ni muhimu likabeba taswira ya mkoa mzima. Ala, Ndanda ni kipande kidogo ndani ya mkoa, hata sio wilaya, ni kipande kidogo ndani ya wilaya ya Masasi. Mkoa huu una kilomita za mraba
Jimbo lenyewe wala wachangie.
16,720. Ni muhimu jina hili likabeba taswira nzima ya mkoa wa Mtwara ili ipate msukumo na kila mdau ndani ya mkoa wa Mtwara. Mimi nazo taarifa za kutosha kwamba kuna watu hawajisikii vizuri kwa jina la timu na wanaendelea kuchangia kutoa mchango wao kwa sababu ya jina la timu. Hata kama ni wachache, tusiwabeze. Hataki kumwacha hata mtu mmoja nyuma wala nje ya jopo hili la wanamtwara katika tasnia hii ya michezo. Kwa hiyo mojawapo ya jambo tunawakabidhi kamati hii ya uongozi ni kupendekeza kuja na jina ambalo litabeba taswira ya mkoa mzima wa Mtwara. Kwa hilo tulichukua hivi. Na kwa kuanzia wakati tunaandaa kamati hapa, tutapendekeza wajumbe wapendekeze hapa hapa kamati ya uongozi ya kuichukua timu ya Ndanda, na taratibu nyingine zote za kisheria za sheria za soka zifuatwe. Tushirikiane, TFF upate taarifa, taratibu zingine zote zikamilishwe, na kama wana ushauri kwetu watuletee ushauri, tutakuwa tuko tayari kuutekeleza. Na kikao hiki kitakamilika tutapokuwa tumetoka hapa na kuanza mchango ya awali ya kuinusuru timu ya Ndanda kule iliko, na mambo mengine tunapanga mipango mingine mikubwa. Na mimi naweka milioni 3 mezani kwa niaba ya timu ya Ndanda. Tuendelee kuanzia hapo. Katibu tuongoze kwa hatua mbili zilizobaki.